Mheshimiwa mgeni rasmi, ajenda ya pili kubwa na nitapenda niizungumze kwa kituo, inawahusu waandishi wa habari na wafanyakazi katika vyombo vya habari ambao kilio chao kwa muda mrefu imekuwa ni kufanya kazi bila mikataba na wakati mwingine bila mishahara, ama kama ni mishahara si kwa wakati. Utafiti wa Umoja wa Klabu za Waandishi wa Habari Tanzania UTPC mara kadhaa unaonyesha 80% ya waandishi wa habari hawana mikataba. Takwimu za Idara ya Habari Maelezo na TCRA kwa pamoja inaonyesha vyombo vya habari hapa nchini ikiwemo redio, TV, magazeti na mitandao vinafikia 1000 vilivyosajiliwa. Ukifanya makisio tu, nataka Mheshimiwa mgeni rasmi nikupe picha halisi tunapozungumzia kwamba kuna waandishi wa habari na wafanyakazi wasiokuwa na mikataba, nikupe tu picha kidogo halisi. Fanya makisio ya chombo kimoja cha habari kimeajiri waandishi wa habari na wafanyakazi 20 tu. Ni sawa na kusema katika idadi ya vyombo vya habari vilivyosajiliwa tuna waandishi wa habari na wafanyakazi katika vyombo vya habari 20,000. Lakini katika hao 20,000 watakuwa ni wafanyakazi na waandishi wa habari 4,000 tu wenye mikataba. Hawa wengine 16,000 hawana mikataba ya ajira. Mheshimiwa mgeni rasmi, ajenda ya kundi hili la waandishi wa habari na wafanyakazi katika vyombo vya habari ni kwamba sheria ya ajira na mahusiano kazini ya mwaka 2004 inaelekeza wajibu wa kila taasisi kutoa mkataba wa ajira kwa wafanyakazi, iwe kwa mkataba wa muda maalumu wenye ukomo wa muda au kazi maalumu ama mkataba usio na muda wa ukomo. Kanuni za ajira na mahusiano kazini ya mwaka 2017 pia zinaelekeza kuwa mikataba ya muda maalum inatakiwa isiwe chini ya muda wa miezi 12. Aidha, sheria hiyo inamtaka kamishna wa kazi na ajira kusimamia waajiri na waajiriwa kwa sekta zote ikiwemo habari. Wakati kuna ufuatiliaji kwa waajiri na waajiriwa wa sekta zingine kulinda usalama na haki ya mfanyakazi, si hivyo kwa sekta ya habari. Ombi la kundi hili kubwa la wanahabari na wafanyakazi katika vyombo vya habari kwako Mheshimiwa Rais ni kuweka mkazo wa usimamizi wa sheria ya kazi na mahusiano kazini ya mwaka 2004. Wanaamini sheria ikisimamiwa itawawezesha kupata haki nyingine kama za bima ya afya, michango katika mifuko ya hifadhi ya jamii na fidia wanapoumia kazini. Mheshimiwa mgeni rasmi, ajenda ya tatu inahusiana na kupanua zaidi uhuru wa vyombo vya habari ili tutoke hapa tulipo. Kwa sasa tunakupongeza sana Mheshimiwa Rais, kwani tunaamini kitendo cha kuyafungulia magazeti manne yaliyokuwa yamefungiwa kimechangia kwa kiasi kikubwa kuipandisha nchi katika viwango vya nchi zenye uhuru wa habari kutoka nafasi 143 mwaka 2023 hadi nafasi ya 97 kati ya nchi 180 ambazo utafiti huu hufanyika. Nafasi hiyo, ndugu mgeni rasmi, imeifanya Tanzania kuwa nchi bora Afrika Mashariki yenye uhuru wa vyombo vya habari. Ni imani ya wahariri na waandishi wa habari kuwa Tanzania itapaa zaidi katika viwango vya uhuru wa vyombo vya habari miaka ijayo pindi vifungu 12 ambavyo kori bado tunavilalamikia na tunaamini vitaendelea kufanyiwa kazi ili kuwa na marekebisho katika sheria ya huduma za habari ya mwaka 2016. Na tunaamini zitafanyiwa kazi kwa sababu kuna juhudi kubwa chini ya uongozi wa waziri mwenye sekta katika kupitia sera ya habari na utangazaji ya mwaka 2003. Mheshimiwa mgeni rasmi, ajenda ya nne inahusu haja ya kujenga msingi imara wa kusimamia weledi na maadili na kuweka mazingira ya kisera na kisheria ambayo Baraza la Habari Tanzania MCT na Baraza Huru la Habari yatafanya kazi kwa kutegemeana na kumpa uhuru kila mlaji wa habari kuamua kufuata mkondo anaoutaka. Uamuzi wa aina hii unaendana vilivyo na falsafa yako ya upatanisho katika zile 4 R's. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninapohitimisha salamu hizi za kori kwa sababu ya kuzingatia muda, nikumbushe tu kwamba tumezungumzia ajenda nne, lakini zipo ajenda nyingi ambazo kwa sasa kori ilishaziwasilisha wizara husika.
Na naamini timu katika wizara inayopitia sera ya habari itaendelea kuzingatia maoni ambayo yanatolewa na wadau wa sekta ya habari. Kwa imani hiyo tunaamini kwamba sheria zitakuja kuboreshwa na yale yote ambayo nimeyataja vipengele au vifungu 12 ambavyo bado tunavilalamikia, tunaamini uboreshaji wake utazingatiwa na hatimaye mambo yote yatakuwa yamekaa vizuri, na kile kitu nilichokisema cha kupaa katika uhuru wa vyombo vya habari tutashuhudia katika kipindi chako cha uongozi miaka ijayo.